The book of Job chapter 1 from verse 1 onward.
Usitake tu vitu vya Mungu, mtake Mungu na agano lake kwenye maisha yako.
Don't only seek things of God, but seek God and his covenant.
Zaburi sura ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Psalm chapter 1 verse 1 says, blessing is he who walks not in the counsel of God,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio itafakario, na maneno yake utafakari usiku na mchana.
that not stand.
Tazama, huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa katika kando kando ya mito, uzao matunda kwa majira yake. Number one, if you want to assess the blessings of the Lord upon your life,
Kama ukitaka kupokea baraka wa Mungu katika maisha yako,
you must observe your relationship with God
lazima uzingatie mahusiano yako na Mungu na ule ushirika na Mungu.
and your fellowship with God. Maana hii ndio siri ya Ayubu.
This is the secret of Job.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi
There was a man in the land of Uz
aliyekuwa anamcha Mungu na kujiepusha na uovu, yeye na nyumba yake yote.
who feared God and avoided iniquities, he and his own household.
Na ndipo Bwana alipombarikia baraka nyingi. Kasome maandiko.
And that's when God blessed him immensely.
Nataka nikukumbushe ukaribu wako na Mungu
I want to remind you, your intimacy with God is the intimacy with whatever you need.
ni ukaribu na kila kitu unachotaka. Na ndio maana moja kati ya uwekezaji unatakiwa ushike,
That's one of the investment you have to keep.
wekeza kwenye mahusiano yako na Mungu.
Invest in a relationship with God.
Kwa sababu kwa kuwa na mahusiano na Mungu, Mungu atafungua milango ya fedha.
Because having a relationship with God, God will open gates in the family.
Kuna watu anaowapinga ni Mungu mwenyewe. Yaani we kurupuka ama makanisa, badilisha wachungaji, badilisha manabii, vaa hereni ya upako, hata chupi ya upako, hakuna kitakachobadilika.
You can do whatever because some people, God is against them.
Kwa sababu anayekupinga ni Mungu mwenyewe.
Because one is opposing you is God himself.
Anasema mwanangu, ni mpaka umeelewa utunze ushirika na mimi.
Say, my child, until you come to understand the relationship with me.
Kumbukumbu la Torati ndio linazungumza kwa habari ya baraka, sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza utaona.
The book of Deuteronomy from chapter 28 is talking about this.
Anaweka wazi kabisa, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza, ukashika na kufanya yote niliyokuamuru, ndivyo utakavyobarikiwa sana.
It's making it very openly. It shall be when you hear the voice of God your Lord, with diligently and keep and obey and do all this I have commanded you, then you'll be blessed, the Lord.
Utabarikiwa asubuhi, utabarikiwa mchana, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo.
You'll be blessed in the morning, you'll be blessed in the afternoon, you'll be blessed where you come from when you get in.
One condition for the blessing of the Lord to rest upon your life
Condition pekee ya baraka Mungu katika maisha yako
is you to observe your relationship with God, to observe your fellowship with Him.
ni kutunza mahusiano yako na Mungu, kutunza ushirika wako na Mungu.
Kufarakana na Mungu ni kufarakana na kila kitu.
To be against God, to be against everything else.
Jambo la pili,
The second point,
kutambua ahadi za Mungu na kuzishika katika neno lake.
to know the promise of God and keep them in his word.
Mungu aliahidi nini juu yako?
What did God promise about your life?
Mungu amekuahidi nini?
What God has promised you.
Unapoomba baraka, Mungu haangalii unachoomba, anaangalia ahadi zake.
When you pray for blessing, God doesn't look at what you're asking for. God looks at his promises.
Yes, anaangalia ahadi zake.
He looks at his promises.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea,
The book of Revelation from chapter 5 verse 1 onwards.
unaona namna ambavyo maandiko yanasema mbinguni kulikuwa na taharuki.
You see the way the Bible says that in heaven there was a commission.
Hakuna anayestahili kwenda kukifungua kile kitabu.
No one was